Kuwaajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo ni wazi tukifanikiwa kuzikuza, uchumi wetu utakuwa kwa kasi na hivyo kupunguza matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira nchini. Kwa msingi huo, kwenye kilimo kwa mfano, tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Tutaongeza pia eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2 mwaka 2025. Hii itasaidia kupunguza utegemezi kwenye mvua. Tutaimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo na wawekezaji kwa kushirikiana na taasisi za fedha ikiwemo benki yetu ya maendeleo ya kilimo pamoja na benki nyingine. Tutashughulikia pia tatizo la upotevu wa mazao, yani post harvest loss, ikiwemo kwa kukamilisha ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ambayo yataongeza uwezo wetu wa kuhifadhi mazao kutoka tani 190,000 za sasa hadi tani 501,000. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka nchi yetu inapoteza wastani wa kati ya asilimia 30 na asilimia 40 ya mavuno yake kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa miundombinu ya kuhifadhi mazao yetu. Zaidi ya hapo, tunakusudia kuanzisha bidhaa mbalimbali za huduma za bima ya kilimo na pia kuingia makubaliano ya kibiashara na nchi walaji na wanunuzi wa mazao ili kupata soko la uhakika zaidi. Mazao ya kimkakati tunayolenga kuyapa kipaumbele kikubwa katika miaka 5 ijayo ni pamba, korosho, chai, kahawa, tumbaku, mkonge, michikichi, kokoa, alizeti pamoja na miwa. Lakini pia mazao ya chakula. Nchi yetu katika mwaka inaagiza tani zipatazo 800,000 za ngano, na kwa ujumla tunatumia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kuagiza chakula kutoka nje. Hii ni aibu kwa nchi kama Tanzania. Hivyo basi ni lazima tutafute majawabu ya swala hili, na hii ndiyo ikawe kazi ya kwanza ya waziri wa kilimo nitakayemteua. Lakini zaidi ya hapo, tutaweka mkazo mkubwa kwenye kilimo cha mazao ya bustani, yaani matunda, mboga mboga, maua na viungo, ambacho kinakuwa kwa kasi kubwa nchini. Hivi sasa nchi yetu inashika nafasi ya 20 kwa kuzalisha kwa wingi mazao hayo duniani, na mauzo yetu ya nje yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani milioni 779 mwaka 2019. Hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili, Mheshimiwa Spika, kuwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu ni lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi wajipange vizuri katika hili.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, kama mnavyofahamu, nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa mifugo mingi barani Afrika. Tuna ng'ombe 33.4 milioni, mbuzi milioni 21.3, kondoo milioni 5.65, punda 657,389, lakini pia tuna idadi kubwa ya kuku, bata, kanga na kadhalika. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kwamba sekta hii bado haijanufaisha vya kutosha. Kwa kuzingatia hilo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta ya mifugo ili ichangie ukuaji uchumi na kupunguza matatizo ya umasikini na ukosefu wa ajira nchini. Tumepanga kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Tunataka wafugaji wetu wasiteswe na mifugo yao. Mifugo ni utajiri. Sambamba na hayo, tutahamasisha ufugaji wa kisasa. Tutaongeza vituo vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8. Zaidi ya hapo, tutakamilisha ujenzi wa machinjio 7 unaoendelea maeneo mbalimbali nchini, ambapo kwa pamoja zitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 6,700 na mbuzi 11,000 kwa siku. Ujenzi wa machinjio hayo sio tu utasaidia kupatikana kwa nyama bora inayouzwa hadi kwenye masoko ya kimataifa, bali pia utawezesha upatikanaji wa ngozi bora kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 90% ya ngozi inayozalishwa nchini kwa sasa haina ubora unaohitajika kimataifa. Na kwa sababu hiyo, mojawapo ni uchinjaji wa wanyama kienyeji. Kwa hiyo machinjio yanayojengwa yatapunguza tatizo hilo. Nitumie fursa hii kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa za mifugo, yaani nyama, ngozi, maziwa, kwato na kadhalika. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, tunaahidi kutoa vivutio maalumu kwa watakaoweza kuanzisha viwanda vya aina hiyo, na viwanda hivyo vitasaidia kuinua vipato vya wafugaji wetu na pia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Na hapa nataka niweke bayana kuwa watendaji watakaokwamisha ujenzi wa viwanda hivyo tutawashughulikia, kwa sababu saa nyingine tunakuwa na mipango mizuri, watendaji wa chini wanakwamisha. Ilani ya uchaguzi sitaki icheleweshwe na mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu pia imebarikiwa kuwa na maeneo mengi yanayofaa kwa shughuli za uvuvi, ikiwemo ukanda wa pwani, maziwa, mito na mabwawa. Hali hii inaifanya sekta hii kuwa na nafasi ya kutoa mchango mkubwa kwenye kukuza pato la taifa na pia kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Hata hivyo, kwa sasa mchango wake bado ni mdogo sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta hii ya uvuvi, ikiwemo kuimarisha shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu ambako tumekuwa tukipoteza mapato mengi. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya Bunge kuhusu shughuli za uvuvi wa bahari kuu ya mwaka 2018, shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu zinaweza kuingizia serikali mapato ya moja kwa moja ya takriban shilingi bilioni 352.1 kwa mwaka endapo mifumo na usimamizi na udhibiti ingekuwa imara.
Samaki wangechakatwa hapa nchini. Hata hivyo, mapato yaliyokuwa yamekusanywa kwa kipindi cha miaka 9, yani kuanzia 2009 hadi 2017, yalikuwa shilingi bilioni 29.792, sawa na shilingi bilioni 3.3 kwa mwaka. Kiwango hiki cha mapato hakikubaliki. Hii ndiyo sababu tunataka kwenye miaka 5 ijayo kuisimamia vizuri shughuli ya uvuvi wa Bahari Kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake kwa kuhusisha sekta binafsi. Kwa bahati nzuri, tayari mwaka huu wa 2020 tumetunga sheria mpya ya kusimamia uendeleza uvuvi wa Bahari Kuu. Aidha, tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD. Meli hizo 8, 4 zitakuwa upande wa Zanzibar na 4 zitakuwa upande wa Tanzania bara. Meli hizi zitashiriki katika uvuvi wa Bahari Kuu. Kama mnavyofahamu, swala la uvuvi wa Bahari Kuu ni la Muungano. Tunakusudia pia kujenga bandari kubwa ya uvuvi itakayotoa ajira zipatazo 30,000. Na tutaendelea kuihamasisha sekta binafsi kujenga viwanda vya kuchakata samaki. Sambamba na kusimamia Bahari Kuu, tutakuza shughuli za uvuvi kwenye maziwa yetu makuu, yani Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, pamoja na mito yetu mikubwa. Tutahamasisha wavuvi wetu wadogo kujiunga kwenye vikundi ili tuweze kuwapatia mitaji, ujuzi, vifaa na zana za uvuvi. Na hali kadhalika tutapitia upya tozo na maeneo mbalimbali ili kuwapunguzia uvuvi kero na kuvutia uwekezaji kwa wavuvi wetu. Tutahamasisha pia watu binafsi kujenga mabwawa na kufuga kisasa kwa kutumia vizimba. Sekta ya uvuvi ni lazima itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Wateule wote wa sekta hii ni lazima walisimamie hili. Mheshimiwa Spika, ni ndoto kufikiria kwamba taweza kukuza uchumi au kupambana na umaskini pamoja na tatizo la ukosefu wa ajira bila kuendeleza nguvu katika kukuza sekta ya viwanda. Duniani kote, sekta ya viwanda ndiyo muhimili mkuu wa kukuza uchumi, kupambana na umaskini pamoja na matatizo ya ajira. Kwenye miaka 5 iliyopita tulifanikiwa kujenga viwanda vipya takriban 8,477 ambavyo vilitengeneza ajira zipatazo 480,000, ambapo mkoa wa Pwani uliongoza kwa kujenga viwanda vingi. Nawapongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza sekta hiyo. Mkazo mkubwa tutauweka kwenye viwanda vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, yaani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, vyenye kuajiri watu wengi na ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini kama vile nguo, bidhaa za ngozi, mafuta ya kula, sukari, saruji na kadhalika. Ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kuangalia masuala ya kodi na kuondoa vikwazo na urasimu. Pamekuwepo na urasimu mwingi na kusumbuliwa kwa wawekezaji kwa kuzungushwa zungushwa na hivyo kuwafanya wakate tamaa. Mimi nataka mwekezaji mwenye fedha zake akija apate kibali ndani ya siku 14. Na kwa sababu hiyo nimeamua swala la uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kulihamishia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda ofisi ya Rais.
Ili hao wanaokwamisha nikapambane nao mimi mwenyewe. Lakini zaidi ya hapo tumepanga kujenga ukanda na kongani, yani clusters za viwanda kila mkoa kulingana na mazao na mali asili zinazopatikana huko. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya madini. Mapato yameongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 527 mwaka 2019 hadi 20. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019. Zaidi ya hapo, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka 2019 sekta ya madini iliongoza kwa kutuingizia fedha nyingi za kigeni, dola za Marekani bilioni 2.7. Nitumie fursa hii kulipongeza sana Bunge la 11 kwa kutoa mchango mkubwa katika kupatikana kwa mafanikio haya, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria humo bungeni. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Nina imani kuwa bunge hili la 12 litafuata nyayo za bunge la 11. Na katika hili napenda niliarifu bunge hili tukufu kwa kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha ulinzi na usimamizi wa madini yetu kama tulivyofanya kwa kujenga ukuta wa Mererani, kwa kuimarisha sheria zetu ili madini yetu yasitoroshwe na serikali kukoseshwa mapato. Aidha, tunakusudia kuendelea kufanya majadiliano na wawekezaji wakubwa kwa kuzingatia mfano wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali na kampuni ya Barrick yaliyowezesha kuundwa kwa kampuni ya Twiga Minerals Corporation. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na madini mbalimbali ikiwemo dhahabu, almasi, tanzanite, chuma, bati, niko, kopa na kadhalika. Lakini aidha tuna gesi aina mbalimbali kama vile ethane, methane pamoja na helium. Kwa taarifa tulizonazo, kwa mfano kwenye gesi ya helium ambayo inapatikana kule Rukwa, ni tani nyingi sana zilizoko kule za ujazo zikichimbwa zinatosha kusupply dunia nzima kwa miaka 20. Kwa hiyo kama zinaweza zikahudumia dunia kwa miaka 20, huu ni utajiri mwingine tulionao sisi wa Tanzania. Hii ndiyo sababu kila siku nimekuwa nikisema sisi sio maskini, sisi ni matajiri, nchi yetu ni tajiri sana. Lakini kuhusu madini pia, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha shirika letu la taifa la madini, yani STAMICO, ili lishiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini, kuwawezesha wachimbaji wetu wadogo wadogo, ikiwa ni pamoja na kuwatengea maeneo ya uchimbaji, kuwapatia mafunzo, mikopo pamoja na vifaa. Na katika hili natambua kuwa wapo baadhi ya watu wamepewa leseni za utafiti na uchimbaji lakini hawajazifanyia kazi. Tutazifuta leseni zao na maeneo hayo tutawagawia wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo ni muhimu sana katika kukuza sekta ya madini. Tutaendelea pia kuimarisha masoko ya madini pamoja na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji, usafirishaji na utengenezaji wa bidhaa za madini. Tunataka madini yachimbwe hapa Tanzania, yachenjuliwe hapa Tanzania, Yayeyushwe hapa Tanzania, kisha bidhaa za madini zitengenezwe hapa Tanzania na ndipo ziuzwe nje, ama watu kutoka nje waje kununua bidhaa za madini hapa nchini. Tutakuwa tumetengeneza uchumi wa kutosha, lakini pia tutatengeneza ajira za kutosha kwa Watanzania. Ni imani yetu kuwa kutokana na hatua tulizopanga kuzichukua, sekta ya madini itaweza kuchangia angalau 10% ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, utalii ni sekta nyingine ambayo tutaipa mkazo mkubwa kwenye miaka 5 ijayo. Sekta hii imeajiri takriban watu milioni 4. Kwenye miaka 5 iliyopita ilikuwa ikitoa mchango mkubwa ambao ulikuwa unaridhisha, ambapo idadi ya watalii waliotembelea nchi iliongezeka kutoka watalii 1,137,182 mwaka 2015 hadi watalii milioni 1.5 na 10,151 mwaka 2019. Mapato nayo yaliongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Nitumie fursa hii kuipongeza hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kwa kuchaguliwa kuwa hifadhi bora barani Afrika kwa mwaka 2020. Kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia milioni 5 mwaka 2025 na mapato kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 za sasa hadi dola za Marekani bilioni 6. Hatua tutakazochukua ni pamoja na kupanua wigo wa vivutio vya utalii ikiwemo kukuza utalii wa mikutano na uwindaji wa wanyamapori, kuimarisha utalii wa fukwe, kujenga miundombinu ya kuwezesha meli za utalii kuzuru nchini na kuongeza kasi ya utangazaji wa vivutio vyetu. Vile vile tutazihamasisha taasisi za watu binafsi kuanzisha ranchi, mashamba na bustani za wanyama kama inavyofanyika nchi zingine ili kuzuia ujangili na kukuza utalii, lakini pia kuongeza vipato na fursa za ajira kwa Watanzania. Na katika hilo napenda kuwaarifu Watanzania kupitia bunge hili tukufu kuwa tumepunguza bei kwa ajili ya kupata wanyama wa mbegu kutoka porini. Mathalani, bei ya nyati wa mbegu imepungua kutoka dola za Marekani 1,900 hadi kufikia shilingi 200,000. Pofu kutoka dola za Marekani 1,700 hadi shilingi 310,000. Swala kutoka dola za Marekani 150 hadi shilingi 90,000. Hivyo basi, na wasihi wa Tanzania, hata ninyi waheshimiwa wabunge, popote walipo, changamkieni fursa hii ya kuanza kufuga wanyama walioko porini. Hii ni fursa pekee. Kuna nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo, mojawapo ni nchi kama Afrika Kusini na kadhalika. Na hii itatufanya Watanzania wote tufaidi na biashara ya wanyamapori, lakini pia watu wataanzisha bucha za wanyamapori na wataanza kuwala badala ya kula nyama ya pori kuonekana ni adui. Zaidi ya hapo, tutaendelea kupitia upya kodi na tozo mbalimbali ili kuzifuta ama kupunguza kodi zenye kero. Kwenye miaka 5 iliyopita tulipunguza ada za leseni za biashara ya utalii kwa wakala wa kusafirisha watalii yenye idadi ya magari chini ya 4 kutoka dola za Kimarekani 2,000 hadi dola za Marekani 500, na matokeo yake idadi ya kampuni za Kitanzania zimeongezeka kutoka 643 mwaka 2015 hadi kampuni 1687 mwaka 2020. Tutaendelea na hatua hizo. Mheshimiwa Spika, tuna imani hatua hizi Nilizozieleza zitatuwezesha kufikia malengo tuliyoyawekea ya kukuza uchumi kwa angalau 8% kwa mwaka na kuinua vipato vya Watanzania na kupunguza umaskini na kutengeneza ajira mpya milioni 8. Hata hivyo, najua ili kufikia malengo haya tutategemea sana kupata ushirikiano kutoka sekta binafsi. Kama mnavyofahamu, sekta binafsi ndiyo injini ya kujenga uchumi wa kisasa. Hivyo basi, narudia kuikaribisha sekta binafsi ya hapa nchini na kutoka nje kuwekeza katika sekta nilizozitaja na ambazo sikuzitaja, na napenda kuwahakikishia watu wa sekta binafsi kuwa Tanzania ni mahali pazuri na sahihi pa kuwekeza. Nchi yetu ina amani na utulivu. Tumebarikiwa kuwa na fursa nyingi za uwekezaji. Nchi yetu ipo kwenye eneo la kimkakati. Sisi pia ni wanachama wa jumuiya ya East Africa Community na SADC ambazo zina soko la watu takriban milioni 500. Kwa hiyo narudia kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza hapa nchini, na kwa bahati nzuri tangu mwaka jana tumeanza kutekeleza mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara, yaani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment in Tanzania. Hivyo basi mazingira ya biashara na uwekezaji kwenye miaka 5 ijayo yanatarajiwa kuwa bora zaidi kuliko miaka mingine yote. Mheshimiwa Spika, ili kukuza uchumi pamoja na sekta ya uzalishaji ni lazima tuimarishe miundombinu hususan ya usafiri na nishati ya umeme. Kamwe huwezi kukuza sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, uchimbaji wa madini na utalii bila kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri pamoja na upatikanaji wa huduma za umeme. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwenye miaka 5 iliyopita, tutaendelea kuweka mkazo mkubwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya usafiri na kuboresha huduma za usafirishaji. Tutakamilisha miradi tuliyoianzisha na kuanza kutekeleza miradi mipya. Na katika hilo tumepanga kwenye miaka 5 ijayo kukamilisha ujenzi 2500 za barabara za lami na kuanza ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 6,006. Najua wabunge wengi mmetoa ahadi za kwenye mabarabara kwenye maeneo yenu. Ili hatimaye tuweze kufikia lengo letu la kuunganisha mikoa na wilaya zote kwa barabara za lami. Barabara hizo zimetajwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi na zingine zinatokana na ahadi tulizozitoa katika kipindi cha kampeni. Tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa madaraja 7 na kuanza madaraja mengine 14 likiwemo daraja la Kigongo Busisi, Wami na Pangani. Zaidi ya hapo, tutaendelea kushughulikia tatizo la msongamano wa magari kwenye miji na majiji yetu, hususani Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na hapa Dodoma, ambako tumepanga kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4 yenye urefu wa kilomita 110 ambapo makandarasi wawili tayari wamekwisha patikana na ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa upande wa usafiri wa reli, tumepanga kuendelea kuimarisha usafiri wa reli ya kati na Tazara. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma na kuanza ujenzi wa vipande vya reli ya Mwanza Isaka, Makutopora Tabora, Tabora Isaka hadi Tabora Kigoma na Kaliua Mpanda hadi Kalema. Zaidi ya hapo, tutanunua vichwa vya treni ya njia kuu 39 na kukarabati 31. Tutanunua mabehewa ya mizigo 800 na kukarabati 690, na pia tutanunua mabehewa 37 ya abiria Na kukarabati mabehewa 60. Kuhusu usafiri wa majini, tumepanga kukamilisha upanuzi wa bandari zetu kuu, yaani Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara, pamoja na zilizopo kwenye maziwa yetu makuu, yaani Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumepanga pia kununua meli mpya ya mizigo kwa ajili ya kutoa huduma bahari ya Hindi. Tutakamilisha ujenzi wa meli mpya, kukarabati meli ya MV Butiama na kuanza ujenzi wa meli ya kubebea mabehewa feri wagon katika ziwa Victoria. Tutaikarabati MV Liemba na MT Sangara pamoja na kuanza ujenzi wa meli mpya ya kubeba abiria 600 na mizigo tani 400 na nyingine kubwa ya kubeba mizigo tani 4,000 kwenye ziwa Tanganyika. Kuhusu usafiri wa anga, tutajenga kiwanja kipya cha Msalato kikubwa. Tutafanya upanuzi na ukarabati wa viwanja vya ndege 11 vikiwepo vya Kigoma, Shinyanga, Sumbawanga, Tabora, Mtwara, Songea. Pia kujenga kwa kiwango cha lami njia za kutua na kuruka ndege kwenye viwanja vya Iringa, Lake Manyara, Tanga, Musoma, Lindi, Kilwa Masoko, Njombe, Singida, Simiyu na kadhalika. Zaidi ya hapo, tutanunua ndege mpya 5 ambapo kama nilivyosema moja itakuwa ya mizigo. Ujenzi wa miundombinu hii ya usafiri pamoja na uboreshaji wa huduma za usafirishaji sio tu utachochea shughuli za uchumi na uzalishaji, lakini pia itakuwa ni hatua nzuri ya kuelekea kufikia malengo yetu ya kuifanya nchi yetu kuwa lango kuu la biashara kwenye ukanda huu, hivyo kuweza kunufaika na nafasi ya kijiografia. Nchi yetu imezungukwa na nchi takribani 8. Mheshimiwa Spika, kuhusu sekta ya nishati, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya nishati na pia kuboresha upatikanaji wa huduma za umeme. Na katika hilo tunakusudia kukamilisha ujenzi wa bwawa la kufufua umeme la Nyerere litakalozalisha megawatts 2115 na kuanza ujenzi wa miradi mingine mipya ya umeme wa maji katika eneo la Luhuji megawatts 358, Lumakali megawatts 222, Kikonge megawatts 300 na pia umeme wa gesi asilia ya Mtwara megawatts 300, Somanga Fungu megawatts 330, Kinyerezi 3 megawatts 600, Kinyerezi 4 megawatts 300 pamoja na miradi mingine midogo midogo. Aidha, tunakusudia kuzalisha umeme megawatts 1100 kwa kutumia nishati jadidifu, yaani jua, upepo na joto la ardhi. Tumepanga pia kukamilisha miradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 wa Singida, Arusha hadi Namanga na Iringa, Mbeya hadi Tunduma, ambayo itaunganisha nchi yetu na nchi jirani zetu za Kenya na Zambia. Tutatekeleza miradi mingine ya kuunganisha maeneo muhimu ya nchi kwenye gridi ya taifa ikiwemo Kigoma. Kwenye miaka 5 iliyopita tulitekeleza miradi mingi ya kusafirisha umeme na hivyo kupunguza matumizi ya umeme wa mafuta na tukaweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 719 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kuhusu umeme pia, kwenye miaka 5 ijayo tumepanga kufikisha umeme kwenye vijiji vyote ambavyo bado havijafikishiwa umeme, ambapo idadi yake haizidi vijiji 2384, kwa sababu kwenye miaka 5 iliyopita kwa takwimu za hadi jana tumefikisha umeme kwenye vijiji 9884 kutoka vijiji 2018 mwaka 2016. Nchi yetu ina vijiji 12,280.
Miradi hii yote ya umeme itakapokamilika, sio tu itatuwezesha tuwe na umeme wa kutosha na kufikisha umeme kwenye maeneo yote nchini, bali pia itatufanya tuwe na ziada ya kuweza kuuza nje. Lakini pia itatusaidia gharama za umeme kuzipunguza kuliko gharama za sasa hivi. Sambamba na hayo, kuhusu nishati, kwenye miaka 5 ijayo, Mheshimiwa Spika, tutaanza utekelezaji wa miradi ya kielelezo, yani flagship projects, ya bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga lenye urefu wa kilomita 1445. Mradi huu ni mkubwa na ni wa kwanza kuwa mkubwa duniani kwa kusafirisha heated mafuta ambayo yako heated kwenye distance kubwa ya kilomita 1444. Na kilomita zote 1115 ni Tanzania, kilomita zingine 300 na kitu zitakuwa nchini Uganda. Lakini pamoja na mradi wa kusindika gesi asilia LG mkoani Lindi, nao tutahakikisha unaanza kufanya kazi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kuhamasisha matumizi ya gesi asilia na gesi ya mitungi majumbani, kwenye taasisi na viwanda na magari ili kupunguza uharibifu wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, dunia hivi sasa ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, yani the fourth industrial revolutions, ambayo yanaongozwa na sekta ya mawasiliano ICT. Shughuli nyingi duniani kwa sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo basi sisi nasi hatuna budi kuendana na kasi hiyo ya kukua kwa sekta ya mawasiliano. Kwa msingi huo, tumepanga kwenye miaka 5 ijayo, pamoja na masuala mengine, kufikisha miundombinu ya mkongo wa taifa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu, hususan wilayani. Tutaongeza wigo wa matumizi ya mawasiliano ya kasi, yani broadband, kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Aidha, tumepanga kuongeza watumiaji wa internet kutoka asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Na pia kuboresha matumizi ya simu za mkononi ili kupatikana nchi nzima. Zaidi ya hapo, tutatoa vipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili wataalamu wote wa TEHAMA na tutakusudia kuweka anwani za makazi postcode maeneo mbalimbali nchini. Tutaimarisha pia usalama kwenye masuala ya mawasiliano. Sambamba na kukuza huduma za mawasiliano, tunakusudia kuendelea kuboresha huduma za jamii, hususan afya, elimu, maji. Kuhusu afya, kama unavyofahamu waheshimiwa wabunge, kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa sana, ikiwemo kujenga vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 1887, zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Vile vile tumepunguza vifo vya akina mama wajawazito kutoka wastani wa vifo 11,000 kwa mwaka mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa vifo 3,000 kwa mwaka hivi sasa. Tunataka vipungue zaidi. Hali kadhalika rufaa ya kupeleka wagonjwa nje zimepungua kwa asilimia 90 baada ya kuimarisha huduma za kibingwa. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya hususan zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya kwenye maeneo ambako hazipo. Tutaimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa na vitendanishi na kuongeza matumizi wa afya pamoja na kuimarisha mifuko yetu ya bima ya afya ili kufikia lengo la kuwawezesha wananchi wetu Wote kupata bima ya afya. Wakati wa ugonjwa wa korona, mbali na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, tiba za asili au tiba mbadala nazo zimesaidia sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala. Na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa. Zaidi ya hapo, tutaimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia kiwango cha kimataifa. Tunataka huduma zote za afya zipatikane hapa hapa nchini. Akitaka matibabu ya dawa mbadala au za asili atibiwe hapa hapa, akitaka za hospitali atibiwe hapa hapa, ili watu waje watibiwe, na ikiwezekana watu kutoka nje waje kutibiwa hapa nchini, na kimsingi tayari wameanza kuja kutibiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye elimu tutaendelea kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Tutaongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuongeza idadi ya wanufaika. Aidha, tutaendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu ikiwemo shule, madarasa, mabweni, maabara, maktaba, ofisi na nyumba za walimu, hosteli pamoja na kumbi za mihadhara. Tutahakikisha tunaendelea kuboresha elimu inayotolewa ili iweze kutoa maarifa na ujuzi wa kutosha kwa wahitimu wetu. Tutahimiza ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati hususani kwa wanafunzi wa kike ambao tunakusudia kujenga shule moja ya sekondari kwenye kila mkoa kwa ajili ya kufundisha masomo ya sayansi kwa wasichana. Tutaweka pia mkazo mkubwa kwenye elimu ya ufundi, na katika hilo tunalenga kuanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa, ambapo kiasi cha dola za Marekani milioni 75 kimepangwa kutumika. Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam itabobea katika TEHAMA. Taasisi ya Teknolojia Mwanza itabobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kitakachobobea katika taaluma ya usafiri wa anga, na Chuo cha Ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Mheshimiwa Spika, kuhusu maji, mafanikio makubwa sana yamepatikana kwenye miaka 5 iliyopita. Tumetekeleza miradi ipatayo 1422 yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 2.2. Hii imefanya upatikanaji wa maji safi na salama kuongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020 kwa vijijini, na kwa mijini kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020. Hata hivyo, napenda nikiri, Mheshimiwa Spika, nilipokuwa kwenye kampeni, moja ya changamoto kubwa niliyoelezwa na wananchi ilikuwa shida ya maji. Shida ya maji hususan maeneo ya vijijini. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tutajitahidi kuelekeza nguvu zaidi katika kushughulikia swala la maji.
Ikiwemo kuhakikisha kuwa fedha zinazopelekwa vijijini kutekeleza miradi ya maji zinatumika vizuri, kwa sababu ni kweli fedha zingine zilikuwa zinapelekwa vijijini zilikuwa hazitumiki vizuri na miradi ilikuwa haikamiliki. Nataka kuona miradi ya maji inayojengwa inakamilika kwa wakati. Lakini pia watendaji wawe wabunifu na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Mito na maziwa yetu yatumike kikamilifu katika kuwafikishia maji wananchi wa maeneo husika. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutaimarisha mifuko wa taifa wa maji ili kuongezea uwezo wa kifedha wa kutekeleza miradi ya maji. Tutakamilisha pia miradi mikubwa ikiwemo wa mji 28 itakayogharimu shilingi trilioni 1.2. Mradi wa maji wa kutoa maji Ziwa Victoria unaogharimu takriban shilingi bilioni 600 na mradi mkubwa wa maji wa Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 520. Lakini nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kulinda vyanzo vya maji na miundombinu inayojengwa. Natoe wito pia kwa viongozi wote mkiwemo waheshimiwa wabunge kulifanya swala la kutunza vyanzo vya maji na miundombinu yake kuwa ajenda muhimu katika shughuli zetu. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga pia kuendelea kuimarisha na kukuza uhusiano wetu na nchi mbalimbali kwa kuzingatia sera yetu ya mambo ya nje inayoweka msisitizo diplomasia ya kiuchumi. Tutakuza urafiki na ujirani mwema na pia tutashiriki kikamilifu kwenye shughuli za kikanda, kibara na kimataifa, hususan kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nimefurahi kumwona mbunge anayewakilisha bunge letu la Afrika Mashariki. Lakini pia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Tutaendelea pia kushiriki kwenye shughuli za kulinda amani. Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu. Vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoahidi wakati wa kipindi cha kampeni, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, yaani machinga, mamarishe, babarishe, waendesha boda boda, bajaji na kadhalika. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wetu wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo tutakusudia kuviboresha vitambulisho hivyo, ikiwemo kuweka picha na taarifa nyingine muhimu kama ilivyo kwenye vitambulisho vya taifa au passport. Hii itawawezesha wafanyabiashara watakaotumia vitambulisho hivyo kutambulika, ikiwemo kwenye benki na hivyo kupata mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Hii pia itawawezesha wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kukua na kutajirika. Na hilo ndio lengo letu. Tunataka wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wawe wanakuwa na kutajirika, na sio siku zote wabaki kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja, barabara ya njia 4, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika. Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana Dodoma. Mheshimiwa Spika, masuala mengine ambayo tutayapa kipaumbele ni kama ifuatavyo. Tutafanya uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutashughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutashughulikia masuala ya watu na makundi maalum ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu. Tutaendeleza vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Tutaimarisha sekta ya misitu na nyuki ikiwemo kwa kuanzisha viwanda vya mazao ya nyuki ili sekta hiyo itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tutahamasisha pia wafugaji wa nyuki. Tutahakikisha wamiliki wa magari wanatoa mikataba kwa madereva ili kuipa hadhi inayostahili kazi hiyo na kuchochea shughuli za huduma za usafirishaji. Nilifurahi jana Mheshimiwa Spika, uliwatambulisha hapa madereva wa kina mama wanaoendesha malori. Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika. Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum Ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kero zingine ni nyepesi sana, zinaweza zikatatuliwa hata katika levo ya vijiji, lakini saa nyingine zinasubiri mpaka viongozi wa kitaifa wanapopita. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ni mengi sana, kweli ni mengi sana. Baadhi nimeyaeleza na yapo mengine mengi ambayo yameelezwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM yenye kurasa 303. Lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuyaeleza yote. Hivyo basi nawaagiza mawaziri nitakaowateua pamoja na watendaji kuisoma vizuri ilani yetu, kuielewa na kuitafasiri vizuri ilani hiyo katika sera na mipango kazi ya utekelezaji kwenye wizara au taasisi wanazoziongoza ili kuifika itakapofika mwaka 2025 tuweze kuitekeleza kikamilifu ilani hiyo. Lakini najua pia ili kuweza kutekeleza vizuri ilani yetu tutahitaji sana kupata ushirikiano kutoka kwenye bunge hili. Kama mnavyofahamu, bunge ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo nina uhakika endapo tutashirikiana vizuri miaka 5 ijayo itakuwa ya maajabu na mafanikio makubwa kwa nchi yetu. Na binafsi mimi sina shaka kwamba bunge hili litatoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali. Hata hivyo, napenda niweke bayana kuwa ninaposema tunaomba ushirikiano haimaanishi kwamba tunataka muunge mkono kila kitu. La hasha. Penye kukosoa, kosoeni, lakini kwa hoja na kutoa mapendekezo ya namna ya kushughulikia. Tunahitaji constructive criticism na sio kukosoa kwa lengo la kukosoa tu. Na katika hilo, kwa upande wetu serikali tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bunge hili ili kuliwezesha kutimiza majukumu yake ipasavyo. Tutatoa pia ushirikiano kwa mihimili wa mahakama, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na majaji wengine wa mahakama pamoja na Jaji Mkuu wa upande wa Zanzibar, wote wako hapa ili nao waweze kutimiza majukumu yake ya kusimamia haki nchini. Kama mnavyofahamu, mahakama ni muhimu sana katika kuongoza serikali, ni muhimu katika kujenga maelewano katika jamii, kudumisha amani na usalama, pia kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wageni wetu wote walioungana nasi kwenye tukio hili. Ni vigumu kuwataja wote, lakini pia nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mimi niko pamoja na ninyi. Na kamwe sitawaacha. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa, baada ya kusema hayo, Sasa natamka kwamba nimelifungua rasmi Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu libariki bunge letu. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Naomba tukae, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, hakika hotuba ambayo umeitoa ni dira kweli kweli kwa miaka 5 ijayo, na nikuhakikishie kila mheshimiwa mbunge amepata nakala na tutaiingiza kwenye tablets zetu katika utaratibu wa soft copy. Itakuwa ni mojawapo wa kiongozi cha shughuli zetu ikiwemo na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kufanya kazi za Bunge kwa miaka 5 ijayo. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa vision hii aliyoiweka, na kuongoza ni kuonyesha njia, waheshimiwa wabunge. Sina haja ya kufanya mapitio yoyote, tutafanya Januari tutakaporudi au Februari kutegemea na tarehe ya kuahirisha. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa muwazi, ameeleza mambo mengi, vision yake kwa kweli inatia moyo sana. Mheshimiwa Rais amesema anahitaji mabilionea wengi, na kuongoza ni kuonyesha njia. Tupeleke meseji hiyo kwa Watanzania, sisi ndio wawakilishi wao. Na amesema na nyinyi wabunge kuweni mabilionea pia, na amesisitiza maswali maswali. Sasa mashaka ya nini tena? Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako sasa nimwombe kwa niaba yetu mbunge mwenzetu nimteue Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa kifupi sana atoe shukurani kwa niaba yetu sote. Sijajua vizuri tunavyokaa. Yuko hapa mbele kabisa. Asante. Endelea tu.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kusema maneno machache kwa niaba ya wabunge wenzangu. Najua kwamba leo kuna mabunge mawili humu ndani, uko wewe Mheshimiwa Spika, lakini pia yuko Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo nimezingatia protokali hiyo. Lakini tu niseme kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa overwhelming, wazungu wanasema. Ni hotuba ambayo akili ya kawaida ya binadamu haiwezi kuibeba unless umepata ufunuo kutoka kwa Mungu wa mbinguni.
Na kwa sababu hiyo inanipelekea kusema tu shukrani kwako wewe Mheshimiwa Spika. Kwanza nikushukuru sana kwa jinsi ulivyochaguliwa kwa kura nyingi na bunge hili kuwa spika wa bunge la 12. Pokea kongole za waheshimiwa wa bunge. Lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa namna alivyochaguliwa kwa kimbunga cha kura nyingi na akaidhihirishia Tanzania na dunia kwamba mwelekeo wake ni mwelekeo salama. Pia nimpongeze sana kakaangu, ndugu yangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyowageuza kichwa chini miguu wapinzani wake kule Zanzibar na akatudhihirishia kwamba yeye ni nguli na ni jabali na hakika ni daktari si tu wa watu lakini daktari wa siasa pia. Asante sana Mheshimiwa Mwinyi. Na kwa sababu hiyo niseme maneno machache ambayo Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema. Alisema kwamba if you have a destiny and you stop everywhere throwing stones to the dogs barking at you, you won't arrive to your destiny. Maana yake ni hii, kwa Wagogo labda hawatanielewa, nifafanue. Ukiwa unasafiri halafu kawa unasimama kila mahali kumtupia mawe kila mbwa anayebweka, hutafika safari yako. Mheshimiwa Rais, wacha mbwa wabweke, tuendelee na safari yetu ya kutimiza ilani ya kurasa 303. Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, let them bark for their enjoyment but keep your cause. Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao, lakini wewe kaza mwendo. Lakini pia kwa projection hii ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, ni muhimu niseme, nikiri wazi kwamba hakuna beberu atakayekupenda kwa projection hii uliyoipanga kwa nchi yetu. You have just made a blueprint katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, nchi yetu kuweza kujitegemea kufinance uchaguzi wake na kuzuia fedha inayotoka nje inayotupa masharti ya mambo ya kufuata kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Rais, is a blueprint not only for Africa but for the whole world as well. Umefanya jambo ambalo dunia yote imestaajabu na mabeberu wote umewaacha midomo wazi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema kwamba utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Nape hapo akana nikonyeza na niambia inawezekana na nyungo za kuruka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana. Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni Mwafrika. Umetufanya sisi wa Afrika dunia yote tusione aibu kusema rais wetu ni John Pombe Magufuli. Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Mpina akasema kwamba najua Wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba. Alipofika hapa Dodoma akawaambia Wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumwelewa. Baada ya kupanua mashamba wakapanua masikio.
Mheshimiwa Spika ni mtani wangu, kwa hiyo msiwe na shaka, msiogope. Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza pamoja na wabunge wengine ambao wamekuwepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais. Performance yako ya miaka 5 iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe. You just became a beacon of our victory. You became a reference of our victory. Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Kuna sehemu zingine Mheshimiwa Rais hatukuhitaji kupiga kula, tulihitaji kutaja jina lako tu na kula zikapatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa niaba ya wabunge wenzangu, kwa hiyo kwa sababu nimepewa kusema shukrani, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nishukuru pia Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ilivyochagua wabunge wote majabali. Mheshimiwa Rais, wabunge wako wote ni majabali, hakuna mbunge mnyonge hata mmoja hapa. Na kwa namna hiyo umejipa urahisi sana wa kutengeneza serikali yako, hauhitaji vetting kubwa sana. Chukua yote, Mheshimiwa Rais atafanya vizuri. Umewapeleka likizo isiyo na malipo watu wa vetting, kwa sababu kutoka kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka huko, wabunge wote wanafaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yako na kwenda na mwendo wako Mheshimiwa Rais. Lakini nimalizie kwa kusema umetupa heshima kubwa sana, hasa sisi wabunge ambao ni mara yetu ya kwanza kuingia katika bunge hili. Umetupa heshima kubwa sana, na ushindi wako wa kimbunga umeonyesha dhahiri kwamba kesho yako inang'aa kuliko jana yako. Na kwa namna hiyo sasa nikushukuru sana na niseme maneno machache kwamba tufani imekoma katika nchi, sasa ni majira mapya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa wabunge, sitaelekea huko mnakofikiri. Nitaka kumwambia Mheshimiwa Rais tu kwamba kwa kweli bunge hili la 12 limesheheni watu wa kila aina. Ungekuwa na muda nikupe demo kama ya wabunge 20 hapa nipige pige tu aongee, basi ungeondoka kidogo. Hata tension zingine zimepungua, lakini muda wako ni mdogo sana. Kwa niaba ya wabunge wote hawa nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, na wengi wengi tuna deni kwako, tuna deni kwa chama hiki, tuna deni kwa nchi yetu, kwa wananchi wetu. Na wengi ulipita ukisema nileteeni huyu, nileteeni huyu, na Mama Samia akafanya hivyo hivyo, Waziri Mkuu akafanya hivyo hivyo, na wengine wote. Jamani, wengine tulikuwa hatuchaguliki kabisa. Kama rais asingesema leteni fulani, huko huko. Kwa hiyo tuna deni, maana ametudhamini kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya wananchi vizuri, wananchi wafurahi, waone kweli rais aliposema kwamba nileteeni huyu, nileteeni yule, kweli iwe ni jambo la namna hiyo. Na tukuahidi Mheshimiwa Rais, kazi itakayofanyika Bunge la 12 ni kazi iliyotukuka kabisa kabisa kabisa. Tutakuwa very objective, na hapa itakuwa ni hoja na zitachambuliwa kwa umakini kwa faida ya nchi yetu, tukiongozwa na hotuba hii ambayo umetuwekea siku ya leo bila kumwonea mtu wala nini. Kwa hiyo waheshimiwa, mtakaopata bahati ya kuwa mawaziri, kwa kweli jipangeni.
Mkidhania kwamba hapa ni a walkover, you are wrong. Ili tutekeleze malengo haya ya Mheshimiwa Rais, lazima wote tuende na filosofi ya hapa kazi tu, na naamini itakuwa hivyo. Basi baada ya maneno hayo, ninaomba tusimame wote ili ndugu zetu wa brass band waweze kutupatia wimbo wa taifa. Naomba tukae. Asante sana brass band. Tunamalizia malizia tu. Mheshimiwa Rais, kwa dakika chache sana niliahidi kwamba nitatambulisha wageni, lakini kabla sijaanza kutambulisha wageni nikukumbushe katibu wa Bunge, kwenye rejista yako ya majina ya wabunge ukumbuke kurekebisha majina ya waheshimiwa vizuri.
Kwa mfano kwenye kampeni za Kawe kule, Mheshimiwa Askofu Gwajima alipewa jina maalum kule, anaitwa Rashidi. Kazi imeanza. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe radhi kwamba tulipokuwa tunaanza wakati tunaanza shughuli hizi, wasaidizi wangu hawakuwa wameniletea majina ya baadhi ya wageni wetu maarufu. Niombe radhi sana kwa hilo, lakini sasa nichukue nafasi hii kuwatambulisha rasmi kwamba tunaye mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi miongoni mwetu. Karibu sana baba yetu, tunafarijika sana kuwa nawe miongoni mwetu siku ya leo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunaye Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tunaye pia makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal. Tunaye pia makamu wa pili wa rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi. Asante sana. Tunao pia mawaziri wakuu wastaafu. Tunaye Mheshimiwa John Samuel Malecela. Asante sana. Tunaye Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye, yuko pale. Tunaye pia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Asante sana. Tunaye Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda. Tunaye Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, tunao maspika wastaafu wakiwemo Mheshimiwa Pius Msekwa. Tunaye Mheshimiwa Mama Anne Semamba Makinda. Na tunaye spika mstaafu Pandu Ameir Kificho. Mheshimiwa Rais, wazee hawa tutakuwa nao wiki ijayo waweze kuzungumza na waheshimiwa wabunge kwenye semina zetu za ndani katika kufundana kazi za ubunge, wajibu wa mbunge na nafasi yake katika jamii. Kwa hiyo nawakaribisheni sana waheshimiwa maspika wastaafu. Kama nilivyotambulisha mwanzoni, tunaye spika wa Bunge la Afrika Mashariki Mheshimiwa Martin Ngoga. Amefuatana na wabunge wa Afrika Mashariki popote pale walipokaa, naomba wasimame. Ndio, iko timu nzima pale karibu, Mheshimiwa Kimbisa, wengine siwezi kuwatambua kwa sababu ni mbali kidogo, lakini namuona Makame pale amepiga kanzu, Injinia Mnyaa, basi na wengine wote tuliopo, tunawashukuruni sana kufika, karibuni sana. Tunaye mke wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mteule Mama Mary Majaliwa. Karibu sana mama yetu. Lakini pia yuko Mama Spika, naye yupo. Yuko wapi? Mbona simuoni leo? Yuko wapi Mama Spika?
Nitaka Askofu Gwajima akuone bwana. Tunao wake wa marais na makamu wa rais na mawaziri wakuu wastaafu, tukiwa na Mama Siti Mwinyi. Asante mama. Mariam Mwinyi, mke wa Huseni, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asante sana. Tunaye Mama Hasna Kawawa. Asante mama yetu. Tunaye Regina Lowassa. Asante mama. Tunaye Mama Tunu Pinda. Asante sana. Karibuni sana mama zetu, mkiwa pamoja nasi huwa tunafurahi sana. Tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Philip Mangula. Waheshimiwa, hayo makofi bado hayatoshi hayo. Anaweza akaitisha mafaili yenu upya. Tunaye katibu mkuu Dr. Bashiru Kakurwa. Tunaye naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Dr. Abdullah Sadala. Tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kheri James. Tunaye mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma ndugu Godwin Mkanwa. Tunaye katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Injinia John Kijasi. Asante sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaye mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Tunaye Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro. Tunaye mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa Diwani Athmani Msuya. Tunaye kamishna jenerali wa magereza Major General Suleiman Mzee. Tunaye kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Anna Makakala. Wabunge akina mama. Hapo ndo penyewe. Na kigeregere. Mheshimiwa, safari moja tuliendaga safari ya kibunge Nigeria. Sasa pakawa na uchaguzi fulani kwenye CPA na Mtanzania mmoja kama amepata nafasi kubwa, na tulikuwa pamoja na wengine tulienda, tulikuwa wapiga debe. Baada ya yule Mtanzania kupata nafasi ile, basi tukashangilia kwa vigeregere vingi sana. Sasa wale wa Nigeria wote wakatutolea macho hivi, tukashangaa ni nini? Kumbe kule kwao vigeregere vinapigwa msibani. Ni hadithi ya kweli kabisa. Tukaacha kuanzia hapo, tukawa makini sana. Tunaye kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji ndugu John Masunga. Tunaye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo. Tunaye kamishna mkuu wa mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya ndugu James Kaji. Tunaye mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed. Tunaye mkuu wa jeshi la kujenga taifa Major General Charles Mbuge. Chukue nafasi hii kuwakaribisheni sana viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tuhakikisheni kwamba bunge hili litatoa kila aina ya ushirikiano kwa hoja zote zinazoendana na masuala ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na tunathamini na kutambua kazi ambayo mnaifanya pamoja na vijana wetu katika majeshi yetu. Karibuni sana. Watendaji waandamizi wa taasisi za serikali, tunaye mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere.
Karibu sana CAG. Tunaye mtendaji mkuu wa mahakama ndugu Mathias Kabunduguru. Tunaye msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi. Tunaye mwenyekiti wa taifa wa tume ya uchaguzi Jaji mstaafu Semistocles Kaijage. Kana kwamba haitoshi, tunaye mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Charles. Ndugu Mahera yuko wapi? Yupo? Ndiyo, yupo kule kulia kwangu eh? Ah, sawa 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 kabisa. Jamani, mmemwona mkurugenzi wa uchaguzi? Tunaye gavana wa Benki Kuu Profesa Florens Luoga. Tunaye kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede. Karibu sana. Kamishna wa Sekretarieti ya Maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela. Tunaye katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar ndugu Raya Isa Mselem. Karibu Raya, karibu sana. Tunaye katibu wa Sekretarieti ya Ajira ndugu Xavier Daudi. Tunaye mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge. Tunaye kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma RPC Giles Muroto, maarufu sana. Mkuu wa usalama wa mkoa RSO Metusela Ntonda, karibu sana. Tunaye katibu tawala RAS wa Dodoma Maduka Kesi, karibu sana RAS. Tuna wakuu wa wilaya mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini wakiwakilisha wakuu wa wilaya wengine wote, Josephat Maganga, karibu sana, karibu sana. Mkuu wa wilaya ya Kongwa Dr. Suleiman Selela, karibu sana. Mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda, karibu sana Mwanahamisi, karibu sana. Alikuwa mtumishi wetu hapa Bunge, alikuwa ofisa wetu hapa. Na mheshimiwa, ukichukua chukua tena watumishi wangu wawili watatu nitashukuru. Wanafanya kazi nzuri huko. Tunaye mkuu wa wilaya ya Kondoa Fezaria Makota. Tunaye mkuu wa wilaya ya Chamwino Vumilia Nyamoga. Mkuu wa wilaya ya Chemba Simon Chacha, karibu sana. Na pia mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabiri Shekimweri, asante sana. Na wakurugenzi wa wilaya za Dodoma kama mpo, naomba tumsimame kwa pamoja. Basi huenda kwenye kumbi nyingine. Karibuni sana, maana tuna kumbi kadhaa leo. Tunao mabalozi na wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Embassy of the Union of the Comoros, Balozi Ahmada Badoi Mohamed Faki, asante. Ambassador of the People's Republic of China, Mama Wang Ke, asante sana. Embassy of the People's Republic of China tayari. High Commissioner of the Republic of Namibia, Teresia Samaria. High Commissioner of the Republic of Mozambique, Monica Patricio Clemente Musa, asante sana. High Commissioner of the Republic of Malawi, Glad Chembemunthali. High Commissioner of Pakistan, Muhammad Salem. High Commissioner of the Republic of Rwanda, Major General Charles Karamba. Embassy of Islamic Republic of Iran, Hossein Alvadi. Lithuanian Honorary Consulate, Shekhar Kanabar. Jamaica Honorary Consulate, Velisa Elizabeth Delphonse. IMF tunaye Jens Reinke. UNDP Christine Musisi.
UNDP Godfrey Mulisa. UNICEF Lawrence Oundu. Embassy of the Republic of Somalia Shena Liban. Embassy of the Kingdom of Saudi Arabia Mohamed Al-Ariani. Watendaji waandamizi na wakuu wa idara za Chama cha Mapinduzi, tunaye naibu katibu mkuu bara ndugu Rodrick Mpogoro. Na Mpogoro alizunguka nchi nzima na Mheshimiwa Rais kwenye kampeni, natumaini kwenye majimbo yale yote mlimuona. Asante sana. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi Gaudensia Kabaka. Katibu Mkuu UWT Queen Mlozi. Wale kule. Katibu Mkuu Umoja wa Vijana Raymond Mangwala. Katibu Mkuu Wazazi Erasto Sima. Mkuu wa Idara ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Kanali Mstaafu Ngemela Lubinga. Mkuu wa Idara ya Uchumi na Fedha Dr. Frank Hawasi. Mkuu wa Idara ya Organization Pereira Silima. Mkuu wa Idara ya Itikadi na Uenezi Humphrey. Wakimuona huyo alikuwa anauliza wataweza kweli hata wakiungana. Tunaye mjumbe wa kamati kuu ya CCM Leila Ngozi. Tunao wawakilishi wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu, wenye viti na wawakilishi wengine wote wa vyama vingine vyote vya kisiasa. Asanteni na karibuni popote pale mlipo. Lakini tunao viongozi wa dini. Tuna Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab. KKKT Dayosisi ya Dodoma inawakilishwa na Askofu Amon Manase Kinyunyu. Asante Baba Askofu. BAKWATA Dodoma inaongozwa na Alhaji Sheikh Marusi. Askofu Mkuu Tanzania Assemblies of God Barnabas Mtokambali. Tunaye kiongozi wa dhehebu la Shia Ithna Asheri ndugu Azim Dewji. Huyu Azim pamoja na uongozi wa dhehebu hili ya, basi ngoja niahirishe kidogo. Wenyewe wabunge wameelewa naongelea nini. Askofu wa Dayosisi ya Central Tanganyika Askofu Dickson Chilongani. Asante sana Baba Askofu, tumefurahi kuwa nawe. Msaidizi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Khalid Haji. Na tunaye mbunge mstaafu wa bunge letu Mheshimiwa Chrisant Mzindakaya. Yule pale. Asante sana. Huyu katika rekodi zetu, katibu uje upekue vizuri, nadhani ndio mbunge longest serving MP nadhani, kwa sababu yeye amekuwa mbunge kwa miaka 45 mfululizo. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa wazazi taifa Dr. Edmund Bernard Mndolwa. Asante sana mwenyekiti kwa kuja. Wako watendaji wakuu wa mashirika ya umma, vyuo vikuu, taasisi za fedha, wadau wa vyombo vya habari na mawasiliano, taasisi zisizokuwa za kiserikali. Kwa kweli nyote wageni wetu karibuni sana. Lakini tunao wageni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Saadi Majaliwa, Rehema Kassim Majaliwa Majaliwa, Zuleikha Kasim, Senia Kachenka na Mwajuma Idi pale mlipo, naomba msimame. Karibuni sana, karibuni sana. Lakini pia tunao viongozi wa CCM kutoka Ruangwa pale mlipo, karibuni sana. Na wale wageni kutoka mkoa wa Dodoma, taasisi mbalimbali za mkoa wa Dodoma, naomba msimame pale mlipo, karibuni sana, karibuni sana. Wako wageni wa Mheshimiwa Naibu Spika pale mlipo kutoka Mbeya, nafikiri wengine mko hapa, na wageni wote kutoka Chamwino Ikulu, karibuni sana. Mwisho sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais, tunao wawakilishi wa madereva wa kina mama ambao wameingia hapa ukumbini muda si mrefu, na waona pale madereva kina mama, naomba msimame. Asante sana sana sana. Ujumbe wenu mmeusikia toka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, ametambua kazi yenu na tunawashukuru sana, karibuni sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais ameagiza niwe na dereva mwanamama. Hapa bungeni tuna madereva kama 30 na kitu hivi. Katika madereva hao 30, dereva mwanamke ni mmoja tu. Na kila pakiwa safari basi kila ofisa anataka kusafiri naye. Sasa Mheshimiwa Rais, nikimchukua mimi watalalamika hawa jamaa. Lakini kweli kuna imbalance kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais ya madereva wanawake. Yani kwa nini? Nafikiri mawizara yote nendeni mkafanye sensa muone, mtakuta 99% kama sio 100 ni wanaume watupu. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, nadhani ni eneo mojawapo la kulitazama na kulirekebisha katika ajira zake. Sasa matangazo madogo madogo tu ya dakika za mwisho ili tuweze kumaliza. Waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tuliambiana, kutakuwa na kwanza leo jioni yale mashindano ya mpira wa kikapu ya nchi nzima yanayodhaminiwa na CRDB yatazinduliwa, yatafunguliwa nami pamoja na nyinyi kwenye uwanja wa Kinangali karibu na uwanja wa ndege. Nawaomba sana kuanzia saa 9 kadri mtakavyoweza tuwe pamoja, na baada ya hapo saa 12 kuelekea saa 1 jioni pale Morena Hotel kutakuwa na mchapalo ambao umedhaminiwa na wenzetu wa CRDB. Nawaomba sana mfike kwa sababu wamefanya maandalizi ya kukata na shoka. Naombeni sana. Hiyo ni leo Ijumaa. Na usiku saa 4 msisahau kuangalia mechi ya Tanzania na Tunisia kama Mheshimiwa Rais alivyotukumbusha. Maana sisi bunge huwa ni washabiki wakubwa sana wa timu ya taifa. Kutakuwa kwa kesho sasa Jumamosi, benki ya NMB imeandaa hafla ya kuwapongeza waheshimiwa wabunge kesho Jumamosi tarehe 14 Novemba katika viwanja vya PSSSF. Mzidi kuviulizia tu mtafahamu waheshimiwa wabunge wageni. Viwanja vya PSSSF Kambarage kuanzia hiyo hiyo 12 jioni. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa sana katika hafla hiyo. Tangazo la mwisho linatoka kwa Mheshimiwa Rashidi Shangazi, mwenyekiti wa tawi la Simba bungeni. Anasema kwamba Simba Mjengoni Get Together Party itafanyika Town Kisasa Complex kuanzia saa 1 jioni siku ya Jumatano tarehe 18. Kwa hiyo washabiki wote wa Pambe na nini wa Simba wanakaribishwa, lakini pia wale wabunge ambao ni mashabiki wa Yanga pia mnakaribishwa. Na hasa tunao wageni wageni kama mbunge wa Kinondoni, mbunge wa Newala, kwa mbunge wa Iramba na wengine wengine, mje muangalie next level ni kitu gani.
Mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, niwatakie mwisho wa mwaka mwema. Mtakapokuwa mnaondoka, basi muendeshe magari yenu vizuri taratibu. Tukisimamishwa barabarani tusimame, tuwasikilize matrafiki, tusigombane nao kwa sababu nia yao ni njema. Lakini niwatakie Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Kwa kuwa bado hatujapata baraza na Mheshimiwa Waziri Mkuu bado hajaapishwa, lile jukumu la yeye kutoa tarehe na hotuba ya mwisho basi inakuwa haliwezekani. Na Mheshimiwa Rais hajatuambia anamwapisha lini, lakini hilo ni la kwake, hatuwezi kumuuliza hapa. Basi jukumu hilo nitalifanya mimi, ambalo huwa ni la kwake, la kutajia tarehe ambayo tutakutana tena. Lakini msiondoke ondoke waheshimiwa, huenda Mheshimiwa Rais akatangaza siku ya kumwapisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wowote. Kwa hiyo tuwepo pamoja na hizo semina za wiki ijayo pia, ili tuweze kushiriki kule Chamwino. Ni muhimu sana kuwa na waziri mkuu wetu wakati Mheshimiwa Rais anapomwapisha. Kwa hiyo basi sasa, waheshimiwa wabunge, wala sitawahoji kwa sababu kwa hoji huwa inatakiwa waziri mkuu atoe hoja ya kuahirisha bunge. Sasa leo hamna hoja iliyotolewa, au sio? Kwa hiyo mimi nawahoji moja kwa moja. Naahirisha moja kwa moja bila kuwahoji. Maana nikiwahoji hapa wengine wageni watasema tuendelee tu. Mheshimiwa Rais atashangaa, hao wanataka tena wakeshe mumu. Kwa jinsi hiyo naahirisha shughuli za mkutano huu wa Bunge hadi tarehe 2 Februari 2021. Asante, naomba sote tusimame sasa.
Wabunge, NMB muhimu sana kesho kutwa.
Anayeondoka sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msafara wa tatu utakaofuata ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na waliofuatana nao wataelekea eneo la picha.
Mheshimiwa Bunge, msafara utakaofuata ni Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar na waliofuatana nao wataelekea eneo la picha. Wanaofuatia hivi sasa ni Spika wa Baraza la Wawakilishi, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki na waliofuatana nao wataelekea eneo la picha. Anayefuata sasa ni Waziri Mkuu mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa Wabunge, tukio ambalo tunaenda kulifanya ni picha za kumbukumbu. Sasa wakati wa kutoka, tutatoka mlango mkuu huo, lakini mbele tukishapita zile mashine za kuangalia usalama, tutaelekezwa kuelekea kushoto na maafisa wako pale kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wa picha. Na picha ya kwanza itakuwa viongozi wakuu wastaafu, kwa maana marais wastaafu, makamu wa rais, mawaziri wakuu, spika, jaji mkuu na wenza. Picha itakayofuata ni viongozi wa vyama vya kisiasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mabalozi, makatibu wakuu na watendaji wa mashirika ya umma, viongozi wa dini, wabunge wote, makatibu mezani, wapambe na wabunge pamoja na management. Asanteni sana.